Hiyo mithali naipenda hiyo.
Yes.
Isome tena. Chakula kizuri sana. Tumbo la mtu.
Anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake.
Ngoja. Kila mtu ashike tumbo. Tumia mkono wako wa kushoto. Shika tumbo. Unajua hapo unashika miaka hapa. Ehe, soma.
Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake.
Kanisa sema tumbo langu litajazwa matunda ya kinywa changu.
Tumbo langu litajazwa matunda ya kinywa changu, Na ni leo.
Na ni leo. Ehe.
Atashiba mazao ya midomo yake.
Sema nitashiba mazao ya midomo yangu.
Nitashiba mazao ya midomo yangu.
Na ni leo nitashiba.
Na ni leo nitashiba.
Ehe.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Sema kwenye ulimi wangu kuna kifo na uzima.
Kwenye ulimi wangu kuna kifo na uzima.
Nitautumia kuishi kuliko kufa.
Nitautumia kuishi kuliko kufa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Basi. Shia. Kama nasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, na mauti na uzima viko kwenye uwezo wa ulimi wako, wewe utataka useme nini? Je, wale wanaosema kufa ni lazima wanasema mazuri?
Hapana.
Wanaamini vizuri? Ndio maana wameshiba mauti. Wameshiba nini?
Mauti.
Usikubali mtu akuingizie imani bandia. Oh, hakuna atakayeishi bila nini nini. Usikubali. Nimekwambia Mkristo wa kweli ana hatima ngapi?
Mbili.
Hatima ya kwanza, ana matarajio ya kwenda mbinguni. Na pale amesema ukiamini kwenda mbinguni, amini pia unaweza ukaishi mpaka siku ya parapanda. Maana anasema miili yetu itabadilika. Kumbe itatukuta tuko hai. Hiyo parapanda, hebu sema hiyo parapanda itanikuta niko hai.
Hiyo parapanda itanikuta niko hai.
Nikiwa sijafa.
Nikiwa sijafa.
Anasema tutabadilika. Kufumba na kufumbua. Alafu tutamlaki Bwana mawinguni pale. Anasema farijianeni kwa maneno hayo. Mimi huwa nikitafakari kuhusu hatima yangu nitakavyokuwa naishi mbinguni napata faraja. Iko siku tu, hebu sema iko siku tu.
Iko siku tu.
Haijulikani.
Haijulikani.
Kuna tukio kubwa sana.
Kuna tukio kubwa sana Litatokea.
litatokea. Haijalishi ni baada ya miaka mingapi au wiki ngapi. Nakwambia kuna siku tukio la kushangaza litatokea. Na inaitwa parapanda ya mwisho. Ndio maana huwa tunaambiana tuwe tunakusanyika ili tupeane taarifa za faraja kama hizi.
Amen.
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 Tuwe tunapeana taarifa za faraja kama hizi kwamba hata kama napitia haya na yale, lakini kuna siku haya yatafika mwisho na nitakuwa kwenye raha ambayo haijawahi kuwepo. Hatima yako ni mbinguni.
Amina.
Tunakuja kwenye hatima ya uzeeni. Hatima ya uzeeni, ukianza kuelezewa hapa hatima ya uzeeni, maandiko yako mengi sana. Lakini ngoja nisome.